Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Yanga wametoa taarifa kuhusiana na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maandamano ambayo wanashinikiza mashabiki. Lakini pia tunafahamu shirikisho la soka hapa nchini TFF lilimfungia Mwakalebela kujihusisha na soka kwa miaka 5. Lakini pia sio tukio hilo tu, tunakumbuka kwamba Hassan Bumbuli naye kwa upande wake alifungiwa, lakini baadaye baada ya kukata rufaa akaweza kushinda kesi yake. Siku ya leo imesambaa taarifa ambayo ipo kwenye barua ambayo tayari inajihusisha kwamba ni klabu ya Yanga ambayo imetoa taarifa hiyo. Ni klabu ya Yanga kutuma maombi kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kutaka kufanya maandamano. Mimi ni nukuu barua ambayo ilikuwa inasambaa kwa siku ya leo. Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam SLP 9094 Dar es Salaam Tanzania, yahusu maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu. Uongozi wa klabu ya Yanga unakusudia kuitisha maandamano ya amani ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano haya yana lengo la kuwasilisha malalamiko ya klabu ya Yanga kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo juu ya dhuluma, unyanyasaji, uonevu na ukandamizaji unaofanywa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF na washirika wake dhidi ya klabu yetu. Kwa barua hii tunaomba kibali kwa ajili ya maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Maandamano yamepangwa kuanzia makao makuu ya klabu yetu Jangwani kupitia barabara za Kongo, Msimbazi, Uhuru, Kawawa hadi uwanja wa Taifa zilipo ofisi za wizara. Asante. Hiyo ni barua ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baada ya taarifa hiyo, Yanga ikaposti barua hiyo na kuandika, taarifa hii ni ya uongo, ipuuzwe. Uongozi wa klabu ya Yanga unaendelea kufanya jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu klabu kwa misingi na taratibu zilizowekwa. Lakini baada ya hapo Yanga ikatoa barua nyingine. Mimi ni nukuu hii barua nyingine ambayo klabu ya Yanga ilitoa baada ya kuposti barua ya kwanza ambayo ilikuwa inasambaa kwamba inahusu maandamano kwa upande wa mashabiki pamoja na wanayanga wote. Barua hii ambayo Yanga waliposti kupitia ukurasa wao wa kijamii waliandika, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa za kuandaa maandamano ambazo zimetolewa na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii leo. Uongozi unawataka wanachama, wapenzi na mashabiki kupuuza taarifa hiyo na kuwataka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unaendelea kufanya jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu klabu kwa misingi na taratibu zilizowekwa kisheria. Aidha, uongozi unaviomba vyombo vya ulinzi na usalama kulishughulikia taarifa hizi potofu kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 6 mwezi wa 4 2021. Yanga wametoa taarifa hiyo kuhusiana na taarifa ambayo inasambaa kuhusu maandamano. Watu walijua kwamba tayari Yanga huko wameanza baada ya Frederick Mwakalebela makamu mwenyekiti kufungiwa, lakini pia Bumbuli kufungiwa na kurudisha kwamba Yanga inaonewa na TFF, lakini Yanga wamesema kwamba barua hiyo si rasmi na ni feki, na wameiomba watu walifuatilie swala hilo kwamba swala hili sio rasmi, hivyo vyombo vya ulinzi na usalama kuishughulikia taarifa hiyo kwa mujibu wa sheria. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari.